Mambo vipi ndugu? Au kwa majina naitwa Dr. Marco Seni Mathias, ni mwanasaikolojia. Kitu ambacho natakiwa ufanye ni kusubscribe hapo chini, kucomment na kushare. Hapo utakuwa umenisupport kwa kiwango kikubwa sana. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu wanachuo. Watu ambao kwenye mkusanyiko mwingi kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Vingine vinaonekana kwa macho, vingine havionekani kwa macho. Ila leo nimekuja kugusa pate ya mahusiano kwa wanachuo, ambayo mada yetu inasema kwamba ukiwa mwanachuo na unataka kuanzisha mahusiano, epuka haya kwenye kuanzisha mahusiano yako. Je, nasema hivi kwa sababu wanachuo wengi ndio wanaoathirika na mapenzi, ndio wanabeba magonjwa ambayo hayaeleweki, ndio wanafelisha familia zao huko nyumbani. Kwa hiyo kama ni mwanachuo, naomba unisikilize tu kwa makini. Ukiwa mwanachuo na unataka kuanzisha mahusiano, usifanye vitu vifuatavyo. Na ukinisikiliza mimi, naamini utapenda. Natoa tu ushauri. Kama unaona ushauri hauna maana, basi unaweza usizingatie pia. Ila ni ushauri mzuri ambao utakujenga, utakufanya kwanza ufaulu masomo yako, uwe na akili timamu vizuri, na pia ufurahie mahusiano yako, na pia ufurahie maisha yako kiujumla. Basi ukiwa mwanachuo, vitu ambavyo unatakiwa usivifanye kwenye kuanzisha mahusiano ni kama vifuatavyo. Kitu cha kwanza, kukwepa ulimbukeni kwenye kuanzisha mahusiano au kuingia kwenye swala la mapenzi. Ulimbukeni ni nini? Ulimbukeni yani ni kukurupuka tu. Umeshamuona binti wa watu, umeshamuona mkaka wa watu kwa kuomba namba, kesho ushaanza kudate naye. Kitu ambacho unatakiwa ufanye, kujipa muda kwanza. Jipe muda kwanza, ndio utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ulimbukeni ni mbaya sana kwenye kuanzisha mahusiano, hasa kwa wanachuo, kwa sababu watu mnakuwa mmetoka sehemu tofauti tofauti, hamjuani. Na kitu cha pili ambacho unachukua ukiepuke ni usipende kuiga tabia za watu. Unajua vyuoni ndipo watu wengi sana huwa wanaharibikiwa kwa sababu wanakuwa na uhuru mkubwa sana. Na watu ambao hawana mapenzi huwa wanaanzisha mapenzi endapo tu amekutana na mwanamke yeyote ambaye awe anamjua au hamjui. Umeona? Kwa hiyo kwenye kuigaiga vitu usikurupuke, usiige vitu ambavyo visivyokufaa ndugu yangu. Umeona? Kama umeamua kuanzisha mahusiano, basi angalia mtu ambaye wewe unaendana naye, sio kuanza kuiga kwamba mimi kisa tu umemuona mdada. Na wadada kule wanavaa, wadada wa chuo wanavaa sana, ila hujui vitu ambavyo walivyo navyo, hujui anafanya nini, anafanya issue gani, ila ukimkurupukia utakuwa umelamba darasa. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ufanye au kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukiepuke ni kuzishinda tamaa au hisia zako. Shinda tamaa kwanza. Ukishinda tamaa, basi utapata mpenzi tu mzuri ambaye huyo mpenzi utafaa naye, utaishi naye vizuri, atakufanya ufurahie mapenzi, atakufanya ufurahie maisha, utafaulu, utatumia pesa vizuri. Umeona? Na kitu cha nne ambacho unatakiwa ukizingatia au ukiepuke kwenye kuanzisha mahusiano, ewe mwanachuo au ukiwa chuoni, ni kitu hiki hapa: kuwa mwigizaji. Kuwa mwigizaji yani kujionyesha unapenda, yani kujionyesha kwamba wewe una pesa au una kitu fulani. Hicho kitu pia unatakiwa ukiepuke sana. Unajua sometimes wadada wenye tamaa wanapenda watu wenye vipaji, wanapenda watu wenye pesa, wanapenda vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo usijionyeshe kwa watu kwamba wewe una kitu fulani. Ukiweza kutokujionyesha kwa watu kwamba wewe una kitu fulani, basi kwa namna moja au nyingine wewe utakuwa umezishinda tamaa, na pia utapata tu mpenzi ambaye unaendana naye kwa namna moja au nyingine. Na kitu cha mwisho ambacho naomba nifunge nacho kwenye hii mada ni kutongoza kila mdada ambao unakutana naye au kila mdada ambao unayemuona rafiki yako unamtongoza. Kitu ambacho nataka nikushauri kwamba wakati unaanza kuanzisha mahusiano, chagua mtu sahihi. Sio kila mtu unamtongoza tu. Utakuja utongoze majini ndugu yangu. Vyuoni kuna watu tofauti tofauti sana. Kuna watu wana magonjwa, kuna watu ni wachawi, kuna watu ni vitu tofauti tofauti sana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kufanya uchunguzi na usitongoze tongoze. Fanya uchunguzi na utapata mpenzi sahihi. Na kutakia maisha mema na siku njema kiujumla. Kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel ya Dr. Marco Seni Mathias ili uweze kupata mada na notification, mada tofauti tofauti ambazo zitakufundisha we ni jinsi gani unaweza kuishi na jamii, ni jinsi gani utayamudu mahusiano yako, ni jinsi gani ya kutatua matatizo kwenye mahusiano yako. Asante sana.